Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, Dr. Mtete, tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Romy Jons, kakake na Diamond Platnumz amejitokeza hapa kwa mwanadada Nana Dolls baada ya kuwa amejisifu sana kwamba yeye bana, watu waliosema kwamba oh, ukishazaa unazeeka, basi anaambia DJ, naomba uniletee wale wote waliosema mtu akizaa anazeeka. Mimi ndo mama Solaya, sex mom. Yeye anajiita ni sex mama kwa sasa, afu bado ni mzuri tu licha kuwa amezaa, lakini bado anaonekana ni mzuri sana, anaonekana na kuvutia. Lakini wataalamu wa mambo wa dada wengi wamejitokeza hapa kumwambia kwamba si kuzeeka usoni kama unavyofikiria wewe, ila unazeeka sehemu zako za siri. Sehemu za siri zikishapitisha mtoto, basi maumbile yanabadilika, yanakuwa tofauti na ilivyokuwa mwanzoni. Lakini ulikuwa ni mjadala mzito sana, wakasema kwamba wengine hapana, ukizaa kwa operation hapo utabaki hivyo hivyo. Lakini wengine kila mtu alikuwa anaongea na hoja yake kulingana na alivyo yeye, kwa sababu maumbile ya binadamu yanatofautiana. Kwa hiyo kuna wengine wanasema kwamba mimi mbona ndo nikawa kama vile mtoto mdogo baada ya kujifungua. Wengine wanasema kwamba of course unabadilika hivyo, kila mtu ameongea la kwake. Lakini pia kumwambia kwamba kuzeeka kwa mwanamke baada ya kujifungua sio kwamba ni kwa sababu eti amejifungua, sema tu una maisha mazuri. Ukiwa na maisha mazuri, hizo issue za kuzeeka hazipo kabisa. Yaani hizo mambo za kwamba umekuwa ovyo, kama una pesa huwezi kuonekana ukiwa ovyo. Umeona? Kwa hiyo ndo watu wengi walikuwa wanasema hivyo. Romy Jons pia amejitokeza hapa akaamua kuja kutia neno baada ya kuona mjadala mzito ukiendelea kwa Nana Dolls. Yeye akamwambia kwamba siungoje kidogo rafiki yangu, ungesubiri kwanza kidogo rafiki yangu ndo uje uongee kauli. Ndo kwanza una miezi miwili tu umejifungua, halafu unaanza kuongea hizo kauli. Nana Dolls akamwambia kwamba ningoje nini dia, ningoje nini Romy Jons, ningoje nini? Kwa mfano mimi ndo nimeshasema hivyo, ukishazaa unaendelea kuwa mzuri tu. Huyo akamwambia kwamba ni kweli kabisa Romy Jons asubiri kwanza, asijifanye yeye anajua wakati ndo mtoto wa kwanza, atulize sisi ambao tuna watoto shule, ndo atajua kwamba wanabadilikaga na wanakuwa ovyo. Usi kwamba tumpe miezi 6 mtoto amalize kunyonya alafu aje hapa Insta au amuulize mwenzake Lulu kilimkuta nini. Unasema Romy Jons ye ni huko chini, sio usoni, apige picha alinganishe alivyokuwa mwanzoni na kwa sasa, tuone itakuwaje. Wanasema kwamba Romy Jons kabisa asubirie kwanza, asijifanye kuongea wakati ndo kwanza kajifungua, asubiri kwanza, ajipe muda aone itakuwaje. Kama ataendelea kubaki vile vile, basi kongole kwake. Wanasema kwamba kabisa kabisa Romy Jons umeongea ukweli, asubiri tu. Wanasema kwamba Fuego. Wanasema Romy Jons nimecheka kweli kweli, unapenda kuingilia mambo wewe, kila sehemu upo. Wanasema kwamba kabisa tumpe miezi 6 tu, kama ataendelea kubaki hivyo tutajua kweli wewe ni mzuri. Wanasema Romy Jons yani atakuja kuumwa mgongo sasa hivi ataona sawa, ila baadaye sasa yatamsumbua sana. We mwache tu ajikute, wakati ndo kwanza mtoto wa kwanza, apate shule kwanza, apate kujua wanaleaje, na ukishazaa nitakufanya nini, ndo hapo ataanza kujigamba. Lakini mtoto ndo miezi 2 unaweza kuongea mambo ya kijinga kama hayo. Ni mjinga mtoto, hajakuwa. Huyu anasema kwamba ni mcute lakini akapendeza. Kama kweli uko hivyo ongela sana. Kwa kama hujazaa Nana Dolls, uko vizuri sana. Kwa kwamba haya tukomeshe dada, tukomeshe, haina shida. Sisi tumeshakubali, tukomeshe tu. Kwa sababu Romy Jons Nana Dolls ameshakuwa mama sasa, utulie. Sisi tulokuwa na malengo na ndoto na wewe hatukutoi tena. Okay, wanasema kwamba sema kwamba kwa nini bado sema kwamba kwani bado hujaiona kijana? Huyu hapa akasema kwamba Duvana akasema kwamba kwani bado hujaiona kijana? Wanasema kwamba nina miaka 17 sasa, uzee gani tena ambao mnautaka? Mimi na miaka 17 mnataka uzee gani? Wanasema kwamba mbona wewe bado mbichi sana tu. Adolis akasema kwamba mimi nishazeeka, si mtoto mbichi. Wanasema kwamba kwa vijora karibuni. Wanasema kwamba huyu naye ana kihelele sana tena kingi tu. Nana, labda hujaelewa watu huwa wanazeeka wapi. Kaa na wamama watu wazima watakwambia, maana hapo ni full edit, makeup na kadhalika. Fanya hivi, mtoto anyonye miaka 2 sio miezi 6. Akishamaliza pale ndo utajua wewe umezeeka au hujazeeka. Jitahidi umnyonyeshe mtoto kama wanavyosema wataalamu wa afya.
Mnyonyeshe sana mtoto ashibe. Halafu baada ya huo muda, baada ya miaka 2 kumnyonyesha mtoto, mwachishe, halafu poste picha tukuone utakuwa waaje. Usimnunulie maziwa ya dukani au ya ng'ombe. Wasema mimi asema mili inatofautiana jamani, kwani lazima anenepe kama nyie? Mbona mtasubiri sana? Wape popcorn waendelee kusubiri, wewe wakati huo ukiwa unaendelea kuenjoy na urembo wako. Wasema wewe dada una figa moja amazing sana, uko vizuri mno. Wasema ushakuwa mama tayari, kuwa na stara basi, wewe ni mtoto wa Kiislamu bana, jeshim. Wasema kwamba ndo faida ya Rukama product. Wasema kwamba Tanzania ya majenereta. Kwa kweli nchi hii sasa unajivunia kuwa hivyo, kwani shida ni nini sasa? Unamlingishia nani kwa mfano? Unasema kwamba baby usiwajibu wenye makasiriko bwana, achana nao. Unasema kwamba nakupenda sana Regina. Unasema kwamba waongo wengine ndio tumezidi ku grow up. Kwamba ni waongo tu, wengine ndio wanazidi kung'ara baada ya kuzaa, tunazidi kupendeza. Unasema kwamba kwenye pazia umeupiga mwingi baraa. Unasema tuliozaa ndio tunaelewa unabadilika sehemu gani, na sio hiyo ambayo unaifikiria wewe, kenge mdogo. Unasema I love your body girl. Unasema kwamba hawajawahi kuzaa ndio maana wanasema hivyo, wakizaa wataelewa tu. Unasema ungepewa shape nzuri wewe sijui ungejionaje? Umepigwa pasi au unajiona wewe ni mkali eh? Unajiona wewe ni piskali, wewe ni wa kawaida mno, hauna uzuri wowote. Unasema kuzeeka sio sura, unazeka huko chini wewe, sijui unaelewa. Unasema mai wangu una mwili mzuri. Unasema kwamba kuzeeka kutaka shogangu, mimi nimezaa lakini kama katoto ka form 2B niko vizuri, stunning. Unasema kwamba kichwa cha habari yako acha kujifanya kwamba kama kazeeka yeye hata atajua Aise, unasema baby lazima uchuje kabisa, kuna vitamin lazima uikose. Ukishazaa lazima ubadilike, usijikute wewe ni mzuri sana. Unasema umependeza sana dadangu, Mwenyezi Mungu akubariki na akulinde kwa ajili yetu sisi mashabiki zako. Kwamba amezidi kupendeza, amezidi kuwa mzuri. Basi Mwenyezi Mungu amlinde siku zote, awepo kwa ajili yao mashabiki wa NANADOLLZ. Wanampenda sana, wanamjali, wanamthamini. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini stop nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye kila makingine unagusa mara moja, alafu maana yake hapo unakuwa umeturn on notification, so kila tunapopostia unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndapo ja aki bless. Mimi naitwa Kerry na kazi yangu kubwa ni kusogeza taarifa zote ambazo tunakuwa tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye tena ndapo ja aki bless.